Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa MNEC mkoa wa Mbeya, Ndele Mwaselela, amewataka viongozi wanaosimamia ilani ya chama kuwashughulikia vikali watu wasio waadilifu na wezi wa mali za umma. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika wilaya ya Mbeya na Mbeya mjini, Mwaselela amesisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kujenga imani kwa wananchi na kuondoa chuki dhidi ya serikali yao. Maagizo hayo yanalenga kuhakikisha kuwa viongozi waliopewa dhamana wanakuwa mstari wa mbele kulinda rasilimali za taifa ili wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Kumbushe, inawezekana mkasema Dr. Samia ameyatoa wapi? Chama chetu kwenye malengo ya kuunda chama chetu, ibara ya 5 kipengele cha kwanza kinasema ni kushika dola. Ibara ya 16, ibara ya 5 kipengele cha 16 inasema maneno yafuatayo: kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maneno ambayo aliyatumia Daktari Samia Suluhu Hassan, mpambanaji, mweledi, kiongozi shupavu ambaye amejiweka wazi kwamba hayuko tayari kukaa na watu ambao wanadokoa mali za umma, hayuko tayari kukaa na watu ambao wanaonea wananchi, hayuko tayari kukaa na watu ambao wanawadhulumu wananchi, hayuko tayari kukaa na watu ambao hawataki kusikiliza wananchi. Hapo vipi? Sasa nani ambaye anaweza kusema Dr. Samia anaweza akampima kwa maneno tu? Dr. Samia anatenda na anasoma vizuri hii katiba, ameisoma, anaitafsiri na akiangalia kwenye dira yake na anaifanya kwa matendo. Nafikiri tumshangilie mengi huyu mama, ametenda mema na anaendelea kutenda mema. Makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wapi iliposema chama chetu kinalea majambazi? Ipo. Wapi iliposema chama chetu kinalea mafisadi? Ipo. Chama chetu kinakataza tena kwenye katiba, lakini kwa miongozo ya viongozi wetu. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ili chama chetu kiendelee kupendwa kule chini, kiendelee kuheshimisha na kiendelee kuwa dira ya Watanzania. Sasa niwaombe viongozi, wenye viti wa serikali za mtaa, waheshimiwa madiwani, kwenye ODC zetu tukahakikishe haya yaliyosemwa kwenye katiba, yaliyosemwa na viongozi wetu, yaliyosemwa na kiongozi wetu, tukayatekeleze kwa vitendo, kwa sababu hawezi peke yake kule juu, ana wasaidizi wake wapi? Huko chini, si ndivyo? Ngazi ya mtaa yupo mwenyekiti wa mtaa, ngazi ya kata yuko diwani wa kata, ngazi ya jimbo yuko mbunge, ngazi ya wilaya tupo sisi wa kamati ya siasa ya wilaya, ngazi ya mkoa tupo sisi kamati ya siasa ya mkoa. Sasa leo mtu akijitokeza huko akisema CCM inafuga mafisadi, huyo hasomi vizuri na hamsikizi mwenyekiti vizuri wa taifa. Mwenyekiti wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio nambari moja wa kupinga ufisadi kwa wananchi, kwamba wananchi wasionewe, mtu yeyote asitokee kufanya ubadilifu wa mali za umma. Amekuwa kinara wa kufokea, wa kukemea matendo maovu. Kwa haijalishi hata kama mtu amevaa shati ya kijani, kama amefanya ubadilifu atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ubadilifu hauna chama, ubadilifu hauna kala, hauna rangi, ubadilifu hauna kabila, ubadilifu hauna undugu. Anayefanya ubadilifu huyo anakichonganisha chama na wananchi. Tusikubali mtu yoyote anayemchonganisha rais na wananchi, tusikubali kabisa.